Kilio cha kupigania maslahi na mikataba ya kudumu ya baadhi ya walimu kinaonekana kimesikika katika Wizara ya Fedha. Hii leo Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u ameongeza mgao wa sekta ya elimu kwa shilingi bilioni 28 hadi shilingi bilioni 656.6 katika mwaka ujao wa kifedha.
From this end, I have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector.
Hata hivyo, katika bajeti hiyo fedha za kufaulisha elimu ya bure zimepunguzwa. Hii leo mgao uliopewa katika kufaulisha elimu ya bure katika shule za umma za msingi ni shilingi bilioni 9.1, huku shule za kutwa za umma za sekondari zikipokea shilingi bilioni 61.9. Katika bajeti ya mwaka 2023/24, mgao wa shule za umma za msingi ulikuwa bilioni 12.5, huku shule za kutwa za umma za sekondari zilipokea shilingi bilioni 65.4. Hata hivyo, tume ya kuajiri walimu imetengewa shilingi bilioni 358.2. Elimu ya juu itapokea shilingi bilioni 128. Taasisi za TVET zitapata shilingi bilioni 30.7. Elimu ya msingi nayo imetengewa shilingi bilioni 142.3.
Mr. Speaker, to support infrastructure and infrastructure development and ensure safe learning in our schools, I have proposed an allocation of Kenya shillings 3.2 billion for primary and secondary schools infrastructure, Kenya shillings 1 billion for construction of classroom for junior secondary schools, and Kenya shillings 2.3 billion for the construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers.
Bajeti hiyo imewapa afueni walimu wa tarajali wa JSS 46,000 watakaopata mikataba ya kudumu kupitia mgao wa shilingi bilioni 13.4. Ufadhili wa JSS pia umeongezewa fedha kutoka shilingi bilioni 25.5 hadi shilingi bilioni 37. Bodi ya HELB pia imepokea shilingi bilioni 35.9 na vyuo vikuu vimepewa shilingi bilioni 16.9. Fedha za ufadhili wa serikali na taasisi za TVET ni shilingi bilioni 7.7 za ufadhili. Harriet Chimea, K24.